Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, hakikisha unabaki kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa kila taarifa na update zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Moja kati ya taarifa gumzo kabisa ambayo kwa hivi sasa imeweza kutrendi zaidi kufuatia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiachia kufuatia kwenye Instagram yake ambayo inamuonyesha akiwa na mtu wake karibu sana. Hivi sasa story zimekuwa ni nyingi ambazo zinapigwa kuhusiana na Hamisa pamoja na Aziz Ki. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kipo hivi sasa ni tetesi ya kwamba Hamisa Mobetto tayari anatarajia mtoto akiwa na Aziz Ki. Lakini hii imeweza kujiri mara baada ya picha ambayo ameweza kuiachia watu wengi kuanza kuidadisi na kujiuliza kwamba kuna uwezekano mkubwa kukawa na kitu cha usiri ambacho kipo baina ya hii taarifa ambayo imeweza kutolewa pamoja na post ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiachia. Tumeweza kuona siku ya kuzaliwa ikiwa inaenziwa, lakini Aziz Ki akiwa ni miongoni mwa wageni wakubwa, kwa sababu tayari amekuwa ni kama baba kufikia. Kwa hivyo lazima aweze kuzingatia vyote ambavyo vinajiri kutoka kwenye familia ya Hamisa. Hapa namzungumzia Dylan mara baada ya siku yake kuzaliwa kuweza kupita siku za nyuma, tukaweza kuona mahaba akiongezeka zaidi. Lakini pia hivi sasa tunafahamu kabisa ni msimu mwingine ambapo watu wote wanahusishwa na mambo ya soka, yani hawa ni players wa Yanga wako kambini. Kwa hivyo hizi ambazo kwa sasa hivi zinakuja ni taarifa ambazo kuna uwezekano mkubwa zikawa ni za nyuma, na ndio maana taarifa kama hii Hamisa Mobetto mwenyewe hata ukimuuliza maswali kujibu inakuwa ni ngumu sana. Lakini tunafahamu kabisa kwamba tayari moja kati ya kitu ambacho kwa hivyo hizi taarifa ambazo kwa sasa zinatujia kuna uwezekano mkubwa zikawa ni za nyuma. Lakini pia Hamisa Mobetto kufuatia kwenye Insta story yake na hata kwenye Snapchat yake ameweza kufunguka mazito ya kwamba ni jinsi gani ambavyo anamkubali sana Stephane Aziz Ki kwa sababu ameanza naye kitambo, kwa hivyo ndio maana lazima aweze kulilinda penzi lake. Lakini kuhusishwa kwenye mahusiano na mtu mwingine bado hatujaweza kuona, kwa sababu huyu ni mwingine tena. Mara baada ya wengine kuweza kupita, basi Hamisa Mobetto kuna uwezekano mkubwa akawa na uhitaji wa kutulia zaidi na zaidi, na miaka ijayo tukaweza kuona vikubwa ambavyo wanakwenda kuvitengeneza. Lakini kwa upande wa Aziz Ki naye pia ameweza kuyakubali yote. Tumeweza kuona kwenye shughuli ambayo iliweza kufanyika pale Benjamin Mkapa, ambapo siku tuliweza kuiona imeenda vizuri, Aziz Ki akiweza kumkaribisha Hamisa Mobetto. Tunafahamu kabisa kwamba Hamisa amekuwa ni ambassador wa Simba, zikiwemo siku ambazo zinatoka jezi mpya tunaona Hamisa ana support, lakini pia aliwahi kulamba dili la kuweza kutangaza jezi. Kwa hivyo huyu ni Simba. Lakini Aziz Ki mara baada ya kuwa naye tu karibu tukaweza kuona anamhamisha na mapenzi yake sasa hivi yako kwa wananchi. Hamisa Mobetto aliweza kuvalishwa jezi ya Yanga na taarifa ilikuwa ni kubwa zaidi, watu wote wakaamini kwamba tayari Aziz Ki ameweza kumteka zaidi mrembo Hamisa Mobetto. Mambo ni mengi, lakini kikubwa muda wangu ni kwamba sasa hivi ni kujuze tu ya kwamba tayari zile taratibu ambazo zimekwisha kupangiliwa za ndoa na mambo mengine yako njiani. Kwa hivyo taarifa ambazo zinakuja basi na sisi tutazidi kuwasilishia kwa mujibu wa mambo ambayo yanazidi kuendelea. Kufuatia hilo basi comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya picha ambayo inamuonyesha Hamisa akiwa na Aziz Ki na huku caption ambayo imekuwa iki watabiria watu ya kwamba mazuri yanakuja, ikiwemo kuweza kutarajia mtoto. Comment ni nyingi zaidi ya comment 2000 ndani ya muda mchache ambazo Hamisa Mobetto ameweza kuzipata, na huku wengi wakiwa wanampongeza kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, yani kuweza kupuuzia maneno ya watu wengi ambao wamekuwa wakimhoji na kumshutumu kila siku ya kwamba kwa nini anapenda sana kuingilia mapenzi ya watu ama kuingilia familia za watu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tayari Aziz Ki alikwisha kuwa na mwanamke, lakini mbali na hapo ni kwamba tayari alikwisha kuzaa tena na mwanamke mwingine ambaye anatokea hapa hapa Tanzania, na Hamisa Mobetto yote ameweza kupuuzia kwa sababu kuna uwezekano mkubwa ikawa ni moja kati ya bahati ambayo ameweza kuipata. Lakini mda wangu pendwa ni kwamba tayari Hamisa Mobetto naye pia ameweza kuongeza yale ya kuongeza katika bio yake, na inasemekana kwamba ameweza kumuongeza jina la Aziz Ki pale, ameweza kumtagi, lakini pia na kuweza kuachia picha zote ambazo aliweza kuposti akiwa na Aziz Ki. Siku za hivi karibuni tutarajie makubwa, kwa sababu wengi watu wa karibu akiwemo wale marafiki kindakindaki kabisa wa Aziz Ki Ambao nao pia wamekuwa wakichochea swala hili la kwamba ndoa iweze kupita, lakini pia mengine yaweze kuja, kwa sababu watu wana wish siku moja kuweza kuona hiki kinakuwa kikubwa zaidi na sio kuweza kuishia njiani kama wengine ambavyo tumeweza kuwaona wakiwemo ma celebrity, lakini pia na watu ambao wanapenda sana kutumia mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, shabiki yangu upendwa, comment yako ni ya muhimu sana kufuatia hili ambalo linazidi kuwa gumzo zaidi ya kwamba je, ni kweli uwezekano upo ambapo tunaambiwa kwamba ndoa inakuja, lakini swala zima la kutarajia mtoto ni kwamba tayari Hamisa Mobetto amekwisha kutuambia katika uwanja wa caption pale aliweza kuandika kitu ambacho kimeweza kufumbua wengi na kutambua ya kwamba tayari wanatarajia kuwa na mtoto siku za hivi karibuni. Tayari Hamisa tunafahamu kabisa kwamba ana watoto wawili, lakini pia AZIZ KI naye pia kwa upande wake ana watoto wawili. Kwa hivyo huyu ambaye anakuja, kila mmoja atakuwa yuko kwa upande wake. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe kwa kila story na updates zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii.